Zewa sana katika zitu kama hizi Sheikh. Mpaka kwenye dini yatumiwa katika kutezewa. Niwahi kuambia mimi. Tatasikia mtu amekutumia message, imamu alala kaburini kwa mtumi ameota kwamba sijui kutakuwa kadhaa, eteni subhanallah mara 100, na message hii lazima uitume kwa watu 10, na ukitoituma kwa watu 10 litakalokukupata shauri zako. Wewe ukaisukuma kwa watu 10, na watu 10 walioipata wameisukuma kwa watu 10, wafanyia business Safaricom hii. Mambo ya upuuzi haya. Usikubali tutumiliwe dini yetu tufanywe mazuka sampuli hii. Hatupokei dua kwa kuota shekhe sisi. Ndoto za mitumi tu ndio huja. Sitaki kukwambia uko huyo shekhe kweli ama hako ameota kweli, aweko aote. Dini haiendeshwi kwa ndoto shekhe. Ndoto zinaoendesha dini peke yake ya Nabii Ibrahim, ya Mtume Muhammad, ya nani. Walobaki ambao si mitume mshika matumbo shekhe. Hakuna dini inaendeshwa kwa ndoto. Kwanza. Pili shekhe, wewe hutia akili mambo haya. Wewe imagine ijalie tu kila message moja ni shilingi au ni sumni. Waislamu milioni ngapi wameipata message ile na wametuma message 10 ngapi? Fanya milioni moja tu, Waislamu milioni moja wametuma kila Muislamu message 10. Ikiwa message moja ni shilingi, hizo ni shilingi ngapi? 10 million. Mumemtilia mtu. Sitaki kutaja Safaricom sana wakaona mimi huwachapa wao, la, ni mashirika yote, aweza kuwa ni Safaricom, ni Vodacom, ni com zote com na zende, umeelewa? Almuhimu huno ni ukuchu, hakuna dini hii. Kuna watu, kuna kampuni za hizi electronic zimekodisha watu madesigner kuketi kudesign Juma Mubarak, kuketi kudesign Eid Mubarak, kila wakisiku ya Juma huzispray zile. Wao waketizia ulipwa mishahara waishewe kwenye chumba kudesign zile picha. Nyie hamuzioni zile picha? Nani aketiwa kupoteza wakati akatengeneza mambo yale?